E bwana, Rayvanny Vanny Boy ambaye sasa hivi ndo tunamchukulia kama ndo mrithi wa Harmonize pale katika record label ya WCB. Yaani baada ya kutoka Harmonize, msanii ambaye alikuwa anafata kwa ukubwa au kwa ustaa ni Rayvanny Vanny Boy, au sio? Kwa sasa hivi msanii huyu pia anaonekana kuendelea kuvunja rekodi mbalimbali na hadi sasa hivi inaonekana kabisa kwamba hata Harmonize anaelekea kupelea, au sio? Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuongelewa sana mitandaoni ni baada ya Rayvanny Vanny Boy kufikia hiki kiwango ambacho Harmonize amekitafuta kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Harmonize yeye kakipata kwa muda mfupi tu, na hii hapa hivi ni baada tu ya Harmonize kujitoa katika record label ya WCB, hivyo watu wengi wakaonekana kumfuatilia Rayvanny, au sio? Sasa iko hivi, moja kati ya peji kubwa ambayo inasapoti kazi za Rayvanny Vanny Boy imeweza kuandika kwamba msanii wa mziki kutoka katika record label ya WCB ambaye ni Rayvanny Vanny Boy amefikisha idadi ya wafuasi ambao rais wa Konde Music Worldwide Harmonize anao. Yaani ni kwamba Rayvanny kafikisha idadi ya wafuasi ambao rais wa Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize anao. Ameandika kwamba Rayvanny amefikisha jumla subscribers milioni 1.64, yani milioni 1.64, akifikia idadi ya Harmonize ambayo ni hiyo hiyo milioni 1.64. Kitu ambacho Harmonize amekitafuta kwa muda mrefu sana, lakini Harmonize ameonekana idadi ya hawa wafuasi au hawa masubscribers kuonekana kuganda ni baada tu ya yeye kujiondoa katika record label ya WCB, lakini kipindi yupo katika record label hiyo ya WCB idadi ya hawa masubscribers walikuwa wanaongezeka maradufu, lakini baada tu ya kujitoa ndo hivyo watu wakaanza kutosubscribe katika channel yake ya Harmonize. Akaendelea kwa kusema kwamba tofauti iliyopo kwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize ni kwenye mtandao wa YouTube ni jumla ya watazamaji kwenye chaneli zao, na anasema kwamba Harmonize ametazamwa na watu zaidi ya milioni 373.9, yaani jumla ya watazamaji katika akaunti ya YouTube ya Harmonize ni milioni 373.9. Huku Rayvanny Vanny Boy akitazamwa na zaidi ya watu milioni 296.1. Kwa hiyo unaona hapa kabisa ni kama vile watu 80 na kitu hawapo kwa Rayvanny, au sio? Ya ili kuja kumfikia Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ametazamwa na watu zaidi ya milioni 373.9. Wakati huo huo Rayvanny Vanny Boy katazamwa na watu zaidi ya milioni 296.1. Akasema kwamba Diamond ndio anayeongoza kwa kuwa na wafuasi milioni 3.4 huku akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 954.6. Na jujuzi hapa hivi waliweza kukadiria kwamba hii ni takribani 1 billion, au sio? Ya hii ni takribani 1 billion. Maana yake ni kwamba akaunti yake ya YouTube Diamond Platnumz imetazamwa na takribani na watu bilioni 1 ambao ni zaidi ya milioni 1,000, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba Diamond yeye ndo sasa hivi anayeongoza kwa kuwa na masubscribers wengi ambao ni zaidi ya milioni 3.4, lakini vile vile ametazamwa na watu 954.6 milioni. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba kuna gap kubwa sana kutoka kwa Harmonize mpaka kwa Diamond, au sio? Harmonize akiwa na jumla ya watu waliomtazama ni 373.9 milioni, wakati Diamond ana 954.6 milioni. Unaona sasa hapa naona comment hapa za watu ni nyingi sana, lakini nyingi zinampongeza Rayvanny Vanny Boy kuonekana kwamba yeye sasa hivi anaonekana kuwa kinara, alafu na mwendo wake, kasi yake inaonekana kuwa ni kubwa sana. Unajua sasa hivi watu wengi design kama wanasema kwamba Diamond kashashindikana bwana, yaani Diamond si mtu wa kupambanishwa na mtu yoyote, lakini kwa sasa hivi wanampambanisha Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize, na ndio maana hata kwenye show wakienda unakuta Wanampambanisha Harmonize pamoja na Rayvanny, muziki wakitoa unakuta wanalinganishwa kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Kila kitu ambacho wanakifanya unakuta wanalinganishwa tu wawili hawa, Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa sababu ukubwa wa Rayvanny kwa sasa hivi unamsogelea kabisa, unamkaribia Harmonize. Ndio maana watu wanamlinganisha sana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, au sio? Ya, sasa sikuishia pale, nikajaribu pia kupita kwenye peji ya Harmonize nikute na yeye pia labda kaposti hiki kitu kusapotiana na nini, si unajua tena lakini sijakuta kabisa hicho kitu. Inavyoonekana ni kwamba kila mmoja yupo na mambo yake, yani hata kutoa hongera kwamba bwana angalau bwana umenifikia, tusongeshe hili gurudumu. La, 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 la. Inaonekana kabisa kwamba hakuna hicho kitu kwenye mitandao ya kijamii. Yani Harmonize hawezi hata siku moja kumsupport au kumpa hongera rafiki yake ambaye ni Rayvanny. Unajua Rayvanny alishawahi kusema kwamba kipindi Harmonize anajitoa katika record label ya WCB walikuwa wanamsupport sana, walikuwa wanamsupport mno, lakini baadaye akaanza kuimba nyimbo za vijembe, au sio? Ya, unakuta niingia studio anaimba nyimbo za vijembe kama vile hujanikomoa, kushoto kulia, wakonoke. Ya nini sasa sisi kuendelea kumsupport mtu ambaye anaonekana anatuchamba, kumsupport mtu ambaye anaonekana kutupiga vijembe, kumsupport mtu ambaye anaonekana hatupendi, au sio? Kwa hiyo wakaamua kumkaushia, lakini Rayvanny anadai kwamba kipindi kila ametoka katika record label ya WCB na bado anatamba na ngoma yake ya Uno, walimsapoti sana. Ndio maana kipindi kila hata Diamond anaenda kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, kipindi kile ambapo huyu nani huyu Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel wanarudiana, kulikuwa wanapiga pale nyimbo za Harmonize ambayo ni Uno, na Diamond alionekana kuidance, kuifeel bila hata tatizo lolote. Lakini baada ya hapo hivi hakuna tena chochote kilichoendelea, au sio? Ya, jujuzi hapa hivi tunakumbuka kwamba Harmonize ameweza kutoa album na Diamond aliweza kuiposti, lakini huyu Harmonize anasema kwamba yeye hakujua kama Diamond kaiposti. Yaani kwamba hiyo album hakujua kama Diamond kaiposti, ndio maana hakwenda kutoa comment ya aina yoyote ile, kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa kwamba yani Diamond anaposti kitu Harmonize hajui, jamani kweli? Yani hata kupita pita kwenye mitandao ya kijamii unajua ni story ambayo ilionekana kuzungumziwa sana, si YouTube, si Instagram, si Facebook, kila kitu, kila mitandao ya kijamii, kila kona walizungumzia, lakini Harmonize anadai kwamba mimi bwana sikuona, kwa hiyo msinilazimishe kama sijaona kitu eti niwe nimekiona, au sio? Ya, alisema hivyo kwenye interview ambayo alikuwa akifanya, na anasema kwamba yeye ana mashabiki wengi sana na kila mmoja angekuwa na post alafu anaenda kucomment pale, basi ingekuwa ni kasheshe, au sio? Angekuwa hata halali usiku. Lakini kwa sasa hivi yeye anaweka kitu mtandaoni alafu ambaye atafeel kuposti, kusupport, basi atasupport. Kwa hiyo Diamond manake alisupport kama vile shabiki, lakini hakusupport kama vile ana special fulani hivi ambao eti unamlazimisha mpaka Harmonize aende pale kwenda kucomment, au sio? E bwana, story ni nyingi kwa kweli, story ni nyingi, tukianza kuzungumza hapa hatuwezi tukamaliza. Wewe kama wewe, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Unasemaje kuhusiana na mafanikio ya Rayvanny Vanny Boy kuonekana kwa sasa hivi anamkimbilia kabisa Harmonize Konde Boy? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, basi usipite bila kusubscribe kwa kubonyeza button na subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.